Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kwa serikali. Wavamizi au wanaotumia ile road reserve ni watu wengi, lakini mara nyingi tumekuwa tukiona serikali ikiwaondoa wananchi ambao wamejenga kwenye zile road reserve. Lakini wakati huo huo ziko taasisi za serikali ambazo na zenyewe zina miundombinu yake ndani ya road reserve. Kwa mfano utakuta watu wa TANESCO wameweka miundombinu yao kwenye road reserve, watu wa DAWASCO wana miundombinu yao kwenye road reserve, watu wa TTCL wameweka miundombinu yao kwenye road reserve, lakini hawa huwa hawaondolewi on time. Matokeo yake tunapokwenda kwenye ujenzi, ujenzi unachelewa kuanza kwa sababu hawa wanakuwa bado hawajaondoa ile miundombinu yao kwenye maeneo ambayo barabara zinataka kujengwa. Sasa nilikuwa nataka kupata maelezo ya serikali ni kwa namna gani wamejipanga safari hii kwamba watakapokuwa wanasafisha zile road reserve na hawa pia na hizi taasisi nyingine za serikali ambazo zina miundombinu yao pia wanaondoa wakati ule ule. Sasa kama sijaridhishwa na majibu ya serikali, ninakusudia kushika shilingi.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria namba 13 ya mwaka 2007 inaainisha bayana matumizi ya road reserve, na imekuwa tu ni kawaida kwamba kumekuwa na matumizi mengine ambayo ndio hata inaelekeza kwamba tukasema kwamba kuna wavamizi. Kwa hiyo hawa aliyowataja Mheshimiwa mbunge, TANESCO, TTCL, kwa mujibu wa ile sheria inawapaswa kuomba leseni ya matumizi ya muda kwenye hizo road reserve. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kutoa mafunzo ili wananchi kwa ujumla waweze kuelewa kwamba matumizi ya road reserve ziko taratibu zake, zikifuatwa basi haiwezi kutuletea shida. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Abdallah Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anayoyazungumza hayo yanaeleweka, lakini kwenye utekelezaji hali haiko hivyo. Leo hii kwa mfano hapa mmeleta bajeti, mnataka kujenga Morogoro Road, hizo barabara kuipanua mpaka Chalinze, lakini mmeondoa nyumba zilizokuwa pembezoni, bomba la DAWASCO bado limepita pale, na huwezi kuanza ujenzi bila kulitoa lile bomba, na itakuja hapa bajeti ya Wizara ya Maji, hautaona fedha yote kwa ajili ya kuondoa lile bomba. Maana yake mnachotaka kukijenga hakitofanyika. Pale Dar es Salaam tuna miradi ya DMDP, barabara ya kupita Chang'ombe maduka mawili tumeshindwa kuanza ujenzi kwa sababu TTCL hawataki kuondoa mitambo yao pale, kuondoa zile fiber optics ambazo ziko chini. Wanasema kwamba hawana bajeti ya kuondoa, na sisi tayari tumeshampa mkandarasi aanze kujenga. Mkandarasi anashindwa kuanza kazi kwa sababu kuna miundombinu hiyo. Barabara ya Mchicha na yenyewe iko ndani ya DMDP, mkandarasi yuko site. Hawa TAZARA hawataki kuhamisha taa, wamezijenga sehemu ambayo sisi tunataka tupitishe barabara. Wanataka sisi ama tuhamishe barabara tuipeleke sehemu nyingine, tukalipe fidia kwa wananchi, tuzikwepe taa mbili tu. Sasa ndani ya serikali moja taasisi hii inakuwa na mpango huu, taasisi hii inapingana nayo. Hatuwezi kwenda namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe hoja, waheshimiwa wabunge waniunge mkono, kwa sababu haya naamini hayatokei tu Dar es Salaam, yanatokea na kwenu huko pia. Kwa hiyo naomba kutoa hoja ili tuweze kujadili, tuielekeze serikali cha kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono waheshimiwa.
Kuunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Mtolea, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hivi vikwazo vilivyopo ambavyo vinasababishwa na Wizara ya Ujenzi viwe vinaondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni mali ya wananchi wote, kama ilivyo ndio business center ya wote, na sisi wote tunaishi pale. Hizo barabara alizozisema Mheshimiwa Mtolea, kwa mfano barabara ya Mchicha, sisi wengine tumekuwa tukipita sana mara kwa mara pale, na tunaona kwamba ule ujenzi pale unashindwa kuendelea. Tulikuwa hatuelewi, kumbe kikwazo ni hiki alichokisema Mheshimiwa Mtolea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ilivyo Dar es Salaam inahitaji hizi ring roads ziwe za kutosha kuondoa msongamano wa magari barabarani, lakini pia lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri kwa haraka kwenda kwenye maeneo yao ya kazi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri ujikomiti, ufanye commitment ya kutosha kuona kwamba hoja iliyokuwepo mezani, hizi vikwazo vilivyopo vya mataa vya nini vinaondoka, badala ya miradi ya DMDP kuwa yenyewe inajigharamia, nyinyi ondoeni, kwa sababu hii yote ni serikali na serikali ni moja. Inakuwaje mnakwamishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ilikuwa ni hiyo.
Naibu Spika, na mimi nitangulize kwamba naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mtolea kwa namna ambavyo serikali moja na hususan kupitia wizara ambayo leo inahitimisha hoja yake, kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya mambo kwa aina fulani ya double standard. Mheshimiwa Mtolea amesema kwamba wananchi wanavunjiwa, lakini kuna taasisi za serikali ambazo utaratibu unachelewa na kuchelewesha hata tena ambazo zimekwisha kutangazwa. Sasa hii tofauti ambayo imekuwa ikitokea na ikifanywa ndani ya serikali moja imeonekana sana na hususan kwenye awamu hii. Na mfano mrahisi tu, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kuonyesha ni kwa namna gani kumekuwa na namna mbili kwenye serikali moja kuunga mkono hoja yake. Watu wa Kimara wamevunjiwa nyumba zao Dar es Salaam, na watu wa maeneo mengine kwenye nchi wamevunjiwa nyumba zao. Arusha tumevunjiwa nyumba zetu. Lakini rais alikwenda Mwanza, mahali ambapo wananchi wameencroach kwenye airport, akasema hao wasivunjiwe kwa sababu ndio walionipa kura. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linaleta hisia mbaya kwa wananchi. Swala hili linazuia miradi ya maendeleo kama alivyosema Mheshimiwa Mtolea. Swala hili linafanya wananchi wanaanza kuhisi kwamba kuna namna moja, kwa namna moja ama nyingine wanatritiwa kwa sababu ya maeneo waliko au ukanda wao. Lakini vile vile ni tishio kwa demokrasia, kwa sababu sehemu ambapo inaonekana rais wa CCM hakupata kura, wananchi hao wanastahili kuvunjiwa, lakini maeneo kama Mwanza ambako wananchi alipata kura, wanaona ni sahihi kwa wananchi kutokuvunjiwa. Lakini vile vile maeneo ambayo siku anakotokea rais ama watu wa viongozi wengi wanaonekana yanaonekana kutritiwa tofauti. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Spika, mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mtolea kwamba serikali hebu iweke commitment basi kwamba haita
Taarifa mwenye. Haya.
huko kuna kwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ili
Waheshimiwa, mtapewa nafasi ya ufafanuzi, kwa hiyo wacha amalize ya kwake, utamjibu wakati huo.
nashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa sababu huyo ni naibu waziri, anayo fursa ya kutoa majibu upande wa serikali. Aniache mbunge nimalize. Kwa ninachosema, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mtolea, serikali iweke commitment kwamba haya mambo ambayo yamekuwa ya kubagua watu, haya mambo ambayo ya serikali kuwa na double standard kwenye matendo yake, kwamba kutoka sasa.
Umeshagongewa kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi kwa swala aliloliongea Mheshimiwa Nassari kuhusiana na Mheshimiwa Rais kwamba anakuwa na double standard, kwamba kuna maeneo mengine anavunja na mengine anaachia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa, alitoa maelekezo. Alisema nyumba zile zisivunjwe mpaka pale ambapo wizara zinazohusika zitakapoweza kukaa. Kwa hiyo kazi hiyo imekwisha fanyika na wizara zinazohusika ilikuwa ni Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo hakuzuia kuvunja, bali alisema taratibu zifuatwe na zizingatiwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa sisi tunasimamia sheria na sheria huwezi kubagua. Tulipokuwa tumevunja Morogoro Road, tumevunjia nyumba za wananchi na pale tukaenda kuvunja jumba la TANESCO pale pale na Wizara ya Maji pale pale kulikuwa na miundombinu mingi ya serikali. Tulikuwa na high tension cable tunapojenga Ubungo interchange, kuna high tension cable pale ya umeme, tuna bomba kubwa la gesi, tuna bomba kubwa la maji na tuna nguzo za usimu, tuna fiber ya simu, vyote vile tumeondoa. Kwa vile naomba tu Mheshimiwa Mbunge, tunataka kuhakikishia kama pahala amejenga TTCL, kama amejenga Vodacom, kama amejenga yote, kama tunataka kujenga sisi tunasimamia sheria, lazima waondoke.
Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Abdallah Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nisikitike sana Baadhi ya waheshimiwa mawaziri wametoka kwenye hoja ya msingi wameenda kumjibu Nassari, na hoja iliyokuwa mezani ni hoja yangu hii ya kuhamisha miundombinu ya taasisi za serikali. Na hoja hii nimeileta ni kukusaidia wewe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu miradi hii inakwama na inakwama kwa sababu hizo. Nimekupa mfano wa hizo barabara mbili. Barabara ya maduka mawili Chang'ombe, majengo yalishalipwa fidia, kuko kweupe, lakini fiber optics imepita chini, tunazungumzia chini ya ardhi. Wa kuondoa ile miundombinu ni TTCL, ndio wamiliki wa hiyo, na hiyo sheria unayoisema ndio inataka wafanye hivyo, lakini wao wanasema hawana bajeti. Sasa wanafanyaje? Tukamwambia tuwasaidie, wanaleta bajeti ambayo ni ya kufanyia mabadiliko mfumo wao mzima. Hatuna hela hizo na sisi, maana yake sasa mradi unasimama. Lakini wakati huo mkandarasi tushaingia naye mkataba aanze kazi toka Januari, yeye anahesabu siku, mradi haujaanza. Mwisho wa siku ule mradi utachukua muda mrefu, mkandarasi ataanza kucharge interest, na wewe haya mambo unayafahamu. Sasa nilitegemea uniunge mkono ili tukusaidie miradi hii uliyoiweka hapo ukatekeleze, lakini na wewe hautaki. Sasa kama wewe hautaki, na mimi nakuachia hivyo hivyo na kurudishia hiyo shilingi yako uende kwenye miradi ambayo hautoitekeleza.
Asante sana Mheshimiwa.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawadi. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.